Moja kati ya kitu ambacho huwa kinachanganya wafanyabiashara wengi ni kushindwa kuweza kufahamu ni kwa sababu gani wateja ambao inawezekana waliwapata hawarudi tena kwenye biashara zao. Sasa kwenye video ya siku ya leo nitakusaidia kuweza kukuonesha sababu mbili au vitu vile ambavyo huwa vinachangia wateja kutokuweza kurudi kwenye biashara yako kuweza kununua tena bidhaa au huduma ambayo inawezekana uliwapatia kwa mara ya kwanza. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kapelekea mteja kutokurudi kwenye biashara yako ni huduma yako kutoweza kumridhisha. Umeona? Huduma inakuwa ni mbovu au huduma ambayo uliweza kumpatia kwa mara ya kwanza haikuweza kumpa kile ambacho inawezekana alikuwa anakitarajia. Yaani unasema huduma yako haikuzidi matarajio ambayo mtu alikuwa nayo. Hii ni moja kati ya factor au sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mteja kutokurudi kwenye biashara yako na kakuhama kabisa. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo inaweza ikafanya mteja kutokurudi kwenye biashara yako ni bidhaa au huduma ambayo uliweza kumpatia kutokumpatia matokeo ambayo inawezekana aliyatarajia. Kwamba nimenunua bidhaa kwako au nimepata huduma fulani kwako, lakini baada ya kwenda kuitumia sijapata ile matokeo ambayo nilitarajia au.